Tuko katika kituo chetu cha mayatima hapa Kigamboni, Al-Firdaus Orphan Center. Kama ambavyo unaona watoto ambao tunawalea hapa kwa pamoja, hawa ni watoto wa kiume na upande huu kuna watoto wa kike. Anti yetu Salma Alkindi, yeye mashallah kila mara huwakumbuka watoto hawa na kuwaletea zawadi mbalimbali. Haipiti muda mrefu huleta zawadi kwa watoto hawa, na leo tumeweza kuwaletea kile walicholetewa watoto hawa kama ambavyo tunaona, na mwenyewe mashallah huko huko alipo huandaa kwa majina. Kama hapa tunaona Ridwan, hapa tunamuona bwana anaitwa Muhammad, kushajaisha na wengine wapenda kheri kwamba mkileta vitu kwa ajili ya watoto hawa kwa hakika kabisa
Samir, Ridwan, atamweka baadaye.
vinafika pale palipokusudiwa. Sahil mashallah, ni zawadi hizi ambazo zimetoka huko zilipotoka kwa anti yetu Salma Alkindi, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Hassan
Nasir mashallah, kwa ajili ya wasimamizi wa kituo hichi mashallah, tutampa kiongozi baadaye nao wataweza kugawana wote ambao wanataka kuwaletea watoto hawa, lakini si watoto peke yao, na wasimamizi wa kituo hichi ambao wanafanya kazi kubwa.
Bwankombo.
غازلتها فتبسمت، فرمى الفؤاد بحبها، يبغي وصالا لا يريد سواها. هلا عرفتم من تكون حبيبتي، ومن التي لبس الفؤاد رداها. تلك الصلاة على النبي وآله، صلوا لتلقوا في.
Kubwa tunamwombea dua Anti Salma Alkindi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kuwatizama watoto hawa mayatima, watoto ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia sana juu ya kuwatizama watoto mayatima, mpaka akatoa hadithi yake ya kusema kwamba mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa kama hivi huko peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaweza kufanya dua maalum kwa ajili ya anti yetu Salma Alkindi. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na ampe uwezo mara nyingine na nyingine kuweza kuwatizama, na wengine ambao mnatizama klipu zetu muweze kuiga mifano hiyo kwa kuwa watoto hawa wameondokewa na baba mmoja, lakini wamepata mababa wengi wanaowatizama. Wameondokewa na mama mmoja, lakini wamepata mamama wengi wanaowatizama. Na kubwa ambalo tunatoa shukurani kwamba alhamdulillah ni mwaka takriban wa tatu na kwenda wa nne sasa toka tumefungua kituo hichi na tumeanza kazi kubwa hii ya kulea mayatima hawa, hatujawahi kupata tatizo hata moja la watoto hawa kulala njaa ama kukosa mavazi ama kukosa kwenda skuli ama tatizo lolote, kwa sababu tunashirikiana na nyinyi wapenda kheri kusambaza klipu zetu. Mpaka sasa hivi kituo kinakwenda vizuri na watoto wanaishi vizuri kama vile ambavyo mtoto wangu na mtoto wako anaishi vizuri katika nyumba yao. Nani? Muhammad. Huyu ni Muhammad, amekuja hapa akiwa mdogo sana na mashallah sasa kamekuwa kakubwa kubwa hivi. Unamwambia Aunti Salma Alkindi ambaye yeye ndiye aliwaletea zawadi hizi na kila mara anawaletea zawadi, unamwambia nini?
Tunakushukuru kwa kutuletea zawadi.
Nani atakayemlipa kwa hili alilofanya?
Allah.
Anakwambia kwamba Allah ndiye atakayekulipa. Jina lako nani?
Salma Miskombo.
Salma Hamisi naye ni katika vijana ambao wamekuja zamani hapa kituoni na sasa tayari ameshakuwa mrefu mrefu, anamfikia anko zake. Salma na aloleta Salma bila bila hapo basi anacheka hapa, anaona wajina wake somo yake ndo ameleta vitu hivi. Unamwambia nini somo yako?
Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu atakulipa mbele yako. Mwenyezi Mungu atakufanyia mepesi mambo yako na anataka kuyafanya. Nataka kuomba dua.
Haya, muombe dua somo yako hapa Bi Salma.
Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Allahumma arzuqna bil alifi ulfa.
Amin.
Wa bil ba'i barakatan.
Amin.
Wa bit ta'i taubatan. Wa bil tha'i thawaba. Wa bil ha'i hikma. Wa bil kha'i khaira. Allahumma bid dali dalila. Wa bil dhali zakaa. Wa bil ra'i rahma. Wa bil za'i ziyaa. Allahumma bis sini saada.
Amin.
Wa bis shini shifaa.
Amin.
Wa bis sadi sabra. Ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala
فضلا دائما.
آمين.
الرحمة.
آمين.
وعقلا كاملا.
آمين.
وعلما نافعا.
آمين.
وقلبا منورا.
آمين.
وتوفيق الإحسان.
آمين.
قلبا منورا.
آمين.
وتوفيق الإحسان.
آمين.
عملا جميلا.
آمين.
عملا ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا ودعاء مستجابا ولقاء نصيبا وجنة الفردوس
Amin. Amin. Amin.
ونعيما مقيما.
Amin.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Matumaini yangu kwamba kila mmoja anatamani kufanya kheri kama hii, lakini taufiki ni kutoka kwa Allah. Anti yetu Salma, Allah ndiye amemwafikisha kufanya hivi, lakini na nyinyi ambao mnatamani kufanya kheri kama hizi, tunamwomba Allah awawafikishe kuyafanya haya na atuwekee katika mizan hasanatina. Ndugu yako Saleh Alhinai, katibu mkuu wa Jamiiyatul Firdaus Alkhairiyya na msimamizi mkuu wa kituo hichi cha Al-Firdaus Orphan Center hapa Kigamboni, kituo ambacho kina watoto wengi tu na wanaishi vizuri tu, pengine naweza kusema kuliko hata walivyokuwa wakiishi katika majumba yao. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri nyote ambao mnakitizama kituo hichi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayatizame na mambo yenu na matatizo yenu na kila hali ambazo mko nazo, Mwenyezi Mungu azitizame na aweze kuzitatua, lakini nyingine aweze kuzitilia baraka. Na furaha hii ambayo imeingia katika nyoyo za watoto hawa, watoto wadogo, watoto mayatima, watoto ambao wameondokewa na baba zao, lakini wengine wameondokewa na mama zao vile vile. Hii watu mbalimbali ambao hupenda kazi za Jamiiyatul Firdaus na pia wakizipata huwa hawakai nazo, huzituma na kwa wengine, hasa wakapatikana watu wengi ambao wanakitizama na wanatizama kazi zetu na kuweza kuchangia, na Firdaus ikawa inakwenda mbele na kufanya mambo makubwa zaidi. Naam.
Na furaha isiyokuwa na kiasi, hasa kwa haya mambo ambayo tunayapata kupitia kwa kadiri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumwezesha kuwa na imani anti yetu Salma na kuweza kuwahudumia watoto hawa kila mwaka. Kwa kweli kila mwaka ni mtu wa kwanza yeye kuweza kutusaidia na kutusapoti kuhusu kuwalea watoto hawa.
Ndugu yangu, humu kuna vitu kama hivi, suruali mpya kabisa hiyo.
Mashallah, mashallah.
Kuna mashati hizi fulana mpya kabisa kwa kila mtoto.
Mashallah, mashallah. Fulana ndani hii.
Wana njuti shekhe, ukifanya mchezo unaweza ukakanyagwa barabarani huko.
Ehe.
Oho.
Mashallah, mashallah.
Vitu mashallah, vipya vipya kabisa mashallah, mashallah, vitu vizuri kabisa hivi ambavyo wameletewa watoto hawa mayatima.
Suruali umepata mbili mbili. Mashallah. Na shati mpya. Na shati
Hivi ni vitu vizuri mashallah, mpya, yani ni nguo mbili mbili hizi.
kunakuwa na kanzu mbili. Na kanzu mbili.
Hizi ni nguo mbili.
Kunakuwa na kanzu kama hivi.
Oh, namna kama hii.
Mashallah.
Sasa unaonaje Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ya kwamba uwezo unao wa kuwavalisha watoto hawa na usiwavalishe, uwezo unao wa kuwalisha watoto hawa na usiwalishe, uwezo unao wa kuwafanyia chochote watoto hawa na usiwafanyie.
Mashallah, kapendeza.
Haya yatakuwa ni majuto ile siku ambayo utaiaga dunia hii. Mzee, kamata hii.
Hili ni pambo la hapa duniani, lakini Mwenyezi Mungu atakupa pambo kuliko hili kesho akhera.
Naam. Bado kuna njuti nazo hapa, njuti mzuri kabisa, mpya kabisa kabisa kwa ajili ya watoto hawa mayatima, lakini pia kuna vitu mashallah, mitandio.
Ehe. Watoto hawa
Basi tumeweza kukuonesha tu, na wewe inshallah Mwenyezi Mungu akupe iman na taufiki. Na mambo haya huwa hayafanywi bila ya taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Hii ndio kazi ambayo inafanywa na Jamiiyatul Firdaus na siria, sio ria kabisa. Baadhi ya watu huona kama tunafanya ria, la, hii tunafanya kushajiisha wengine watamani. Dunia imeharibika, wengi wanapokea vitu na kusema watavifikisha kwa mayatima ama katika sehemu za muhtajini mbalimbali na hawavifikishi. Sisi tunafanya hivi kushajiisha watu na roho ya aliyetoa ikinai kwamba kweli nilichokitoa kimefika sehemu iliyokusudiwa.
kimefika kwa wahusika.
Hata Nabiyullahi Ibrahim, kama sikosei, Sheikh Hassan atanikumbusha hapa, alomwambia Allah nataka kumuona ni Ibrahim, sio? Akamwambia huamini, akamwambia bala walakin liyatmainna qalbi, taka moyo utulie. Na sisi Firdaus tumechukua hapo kwamba mioyo ya waliotoa tunataka itulie kwamba nilichokitoa kimefika palipokusudiwa. Anti yetu Salma Alkindi hayuko hapa, yuko huko anakoishi na ametuma mzigo huu kwa door to door, tumeupokea, lakini ataamini vipi kwamba umefika pale alipokusudia? Ndio kamera hii tunaitumia kuonesha wale ambao wanatoa kwamba kile unachokitoa na kuikabidhi jumuiya yako pendwa ya Al-Firdaus, basi hakikisha kitafika pale palipokusudiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الجنان صداها. ماذا أساطر في ثنائك سيدي غير الصلاة.